Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Diamond Platnumz pamoja na Queen Darleen bwana.
Mtu na dada yake hao.
Mtu na dada yake. Watu walisema maneno mengi sana. Oh, Diamond amemtenga Queen Darleen. Diamond asivyo amsupport Queen Darleen, hata kwenye account ya Queen Darleen Diamond haonekani.
Yep.
Halike wala comment kama ambavyo ilikuwa zamani.
Walikuwa
Lakini sasa hivi mambo ni bulibuli bwana.
Diamond yeye unajua kauli yake ishasema kwamba kwa sababu toka zamani yeye alikuwa anajua kwamba yule mzee Abdul sio mzee wake mzazi. Na Queen Darleen manake akaconfirm na Diamond akasema na Queen Darleen kumbe sio dada yangu mzee, lakini akabidi kuishi nao tu hivyo hivyo wote akina Ricardo Momo upande huu na wote akawachukua tu kama ndugu zake na kutaka kuambia kitu chochote. Kwa hiyo akasema kwamba mimi nitaendelea kuishi hivyo hivyo na Queen Darleen kama sister na mheshimu kama dadangu na mzee Abdul naendelea kumheshimu kama babangu. Unaona, lakini sasa watu huwa wanaenda kwa Queen Darleen wanasema kwamba kwa WCB wewe ni kama mshabiki tu, WCB hauna kitu chochote sasa hivi, Diamond sasa hivi ndio maana anakutenga. Mara hizi na kipindi moja comment akasema kwamba aliweza kuposti, aliposti nini? Ilikuwa ni issue ya Diamond nini? Ni matuzo ya BET au
ilikuwa ni tuzo za BET.
Ilikuwa si ndinga sijui
Ilikuwa ni tuzo za alikuwa na saini
ya yale madili ya Warner Music. Akasema sisi tulikubaliana ni Nyange family tu. Kwa maana yake sasa watu wakaona kama vile wanamtenga, lakini Diamond yeye anataka kuonyesha watu kwamba sisi na
Queen Darleen pale alimuita Diamond my brother. Big up sana, congratulations.
Yep.
Alafu Esma akaja akamwambia sisi tulikubaliana ni Nyange family tu. Wewe tena unaingiaje?
Unaingiaje sasa hapa?
Kwa ikaonekana amezua taharuki kwamba wanamtenga.
Wanamtenga, sure.
Unaona, lakini kwa sasa hivi bwana Diamond Platnumz yeye bwana anaonekana bado yuko pamoja naye kama tu ambavyo ilikuwa zamani, kwa sababu sisi tu watu ndo tumejulishwa juzi. Lakini Diamond hicho kitu anakijua toka mwaka 2005 huko na mbili.
2004 sijui anafahamu mimi mzee wangu.
Sasa Queen Darleen bwana ameposti hapa video akicheza singeli na kuja na kusema kwamba watajuaje kama nimemaliza eda. Watu wanasema mara ni eda kuachwa, ni eda kupewa talaka, ni eda sijui ya nini.
Kwa sababu eda hiyo eda sisi mimi nafahamu eda ni unakuwa umefiwa na mume wako. Kwamba subiri eda iishe, Agosti ni 40 hiyo. Ukishamalizika eda unaweza kuanza mambo mengine.
Unatakiwa ukae ndani tu.
Ukae ndani.
Hata kama ukitoka unatakiwa uvae mavazi meusi.
Ya, wewe umejitanda nguo nyeusi.
Mimi nilikuwa naangalia ile nani?
Nini?
Maneno ya kuambiwa.
Kumbe unajulia kwenye movie. Sasa kijana. Uko vizuri sana, uko vizuri.
Sasa Diamond hapa ndo amekuja kucomment na kusema kwamba eti jamani. Kwamba Queen Darleen amesema watajuaje kama nimemaliza eda? Diamond akaja akasema eti jamani.
Watajuaje?
Watajuaje?
Bila kuambiwa.
Bila kuambiwa.
Kwa lazima wajue, lazima waambiwe ndo wajue.
Baada ya kusema vile, huyu hapa akasema kwamba Diamond ye nijibu basi na mimi nivimbe kitaa. Kwa sababu kwamba Diamond ye wajua kwamba watajua hawajui kama hii ndo Tanzania. Kwa sababu kwamba Diamond kwa raba kali za kike na za kiume basi mnifollow account yangu jamani. Wamesema kwamba we brother Diamond akufollow. Lakini anaweza akamfollow.
Kawaida Diamond afu ni mtu ambao mimi nimepita sana kwenye page tofauti tofauti na kuwa naangalia. Unakuta kuna mtu ana followers wachache lakini Diamond kamfollow. Inategemeana, unajua zile Diamond inaonekana labda unaweza ukamshawishi akakufollow. Ukafanya kizuri akakufollow, unaona vitu kama vile. Unaona kama ile MC Bando Diamond anaweza kumfollow lakini alikuwa na followers wachache sana. Kama 10,000 na kitu hivi, unaona. Lakini Nakukubali sana.
Na akasema nakukubali sana.
Kwa hiyo Diamond huwa anaangalia mtu ambaye anaamua kumfollow kwamba ana kitu gani cha ziada. Alikiba ndo hana followers, hata hajamfollow hata mtu hata mmoja. Ni zero pale ukiangalia. Yeye hana mtu ambaye anamuinspire, hamna mtu anayefuatilia. Yaani wa moto. Unajua ambaye kamfollow hata mmoja.
Kwamba Alikiba hana mtu Ambaye amemuinspire.
Yaani hata mmoja kwamba labda hapa yuko vizuri huyu. Yaani usiu ni nini, labda huyu kuna kitu fulani. Hakuna. Hakuna cha mdogo wake sababu Alikiba hakuna. Yaani ni zero, hakuna cha mke.
Wala mke wake.
Yaani hataki kuona chochote cha ndugu wala jamaa wala rafiki wala nini, kila mtu na maisha yake. Ukitaka kumfollow ni follow nyinyi, lakini mimi hapana.
Huyu mwingine anasema kwamba Diamond ye vipi huyo? Mbona eda tena? Kuna nini? Watu wanajiuliza. Huyu mwingine anasema kwamba ndio Diamond anaweza akamfollow akabahatika jamani. Okay, manake huyu amekuja kumjibu aliyesema kwamba yani wewe una tangazo lako alafu umemtagi Diamond unataka Diamond akufollow kweli?
Follow kwenye.
Huyu hapa akaja akasema ndio anaweza akamfollow. Akabahatika.
Kwa sasa kwamba I vote for Diamond, Diamond Platnumz, hashtag BET Award.
Sawa.
Huyu mwingine anasema kwamba Diamond ye, Eda kwani kaachwa ama?
Huenda kaachwa au eda ambayo tulikuwa tunajua sisi ni eda ya kufiwa. Lakini sasa eda hii acha tuone bana, kwa sababu leo anasema watajuaje? Tutajua labda vitu vingi. Kama leo labda leo ni siku ya Wasafi ya watu wa Usafiri kutoa siri zao, watajuaje bila kuambia?
Yeah. Huyu mwingine sasa kwamba Diamond ye, mpe kolabo jamani Queen Darleen na yeye apate upepo kidogo.
Watatuambia.
Hivyo hamnaga kolabo ya Queen Darleen na Diamond?
Tofauti na ile nanili Zilipendwa. Kuna collab ya Diamond na Queen Darleen. Tofauti na ile ngoma ya Zilipendwa ambayo ni ya wote WCB wote.
Kumrudisha mjini akitoa naye kolabo inaenda.
Yeah, inatembea. Inatembea. Kwa sababu unajua hao, yani maana yake unajua ngoma unafanya kazi na Diamond, ukifanya ngoma na Diamond lazima anaisimamia kwa 100%. Kwa hiyo kama fanya hiki, badilisha hapo, weka hiki, fanya hiki hapo, fanya hiki kwenye video, yeye anasimamia kama director na madirector akiwepo, afu ngoma inakuja inatoka kali. Unarudi mjini mwana kawaida.
Chap chap.
Sana.
Mwambie sasa watoe.
Hizo ni mipango ya Rebo, kwa hiyo maana yake huenda kwenye process.
Mpaka ma manager Sallam SK watoe pia neno lao.
Na hapo Wasafi na hapo nahisi anaandaa albamu yake na unajua si na Queen Darleen.
Nani? Eh?
Na, yani wote sasa ni albamu, mambo ya single ashatoa sana. Kwa Kwa hiyo anakwambia lazima kwenye albamu naamini kabisa Diamond atakuwepo.
Queen Darleen kumbe anaandaa albamu.
Utatoaje albamu afu uko Safini afu Diamond hayumo afu kasema nina albamu mimi nimekamilika.
Amesema lini Queen Darleen anatoa albamu?
Mbona kuna siku ashaongea siku nyingi sana kwamba akirudi kwenye game atatoa, alisema kwamba ana maandalizi ya albamu, yani wote Wasafi pale wote ni albamu. Yani wote sasa hivi ni maandalizi ya albamu, lakini sio ya kutoka mwaka huu.
Okay.
Sio mwaka huu ya kutoa. Kwa hiyo sema hata mwakani labda, lakini Lava Lava, Queen Darleen, Mbosso yeye ndio ashatoa na Rayvanny ashatoa. Bado Diamond ndo anaweza kafuata baada ya Zuchu ni maandalizi ya albamu pia.
Na Zuchu.
Wote yani Usafi yani asili ni albamu tu. Wasanii wote yani tuseme kifupi wengi wanakimbia kwenye albamu.
Du. Alafu Zuchu sali kipindi kile alienda South Africa, lakini ikaonekana Diamond tu na Mbosso ndo amerudi. Inawezekana Kenya kalibaki kule kufanya maisha zake.
Nahisi hivyo. Sio kwamba sina au kama vile alitangulia kurudi yeye Zuchu.
Walionekana walitangulia.
Zuchu kama vile alitangulia kurudi ndo akafuata wakina Diamond.
Okay. Okay. Huyu mwingine anasema kwamba watajuaje jamani? Kwa sababu kwamba yani hili neno umenikumbusha mbali sana na umefanya nimkumbuke swaiba wangu wa kitambo sana.
Eti jamani. Neno la eti jamani au la Diamond
Neno la watajuaje.
au la Diamond lo comment kwa eti jamani.
Okay. Ambao neno la Diamond eti jamani.
Labda eti jamani, labda ndio kimemkumbusha swaiba yake.
Okay. Huyu mwingine anasema kwamba nasemaje jamani, kaka yake watajuaje sasa? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.